Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Leo ndugu zangu Waislam, inshallah taala tutakumbushana na kupeana faida kwa yule ambaye kwamba atakayelala akiwa na udhu. Ndugu zangu Waislamu, faida ni nyingi, lakini leo inshallah taala tutaeleza faida mbili muhimu sana kwa anayelala na udhu, ili kusudi kumuhimiza yule anayelala na udhu aendelee kulala na udhu, na vile vile pia kumsisitiza yule ambaye kwamba halali na udhu alale na udhu. Faida ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema yoyote ambaye atakayelala akiwa tahara, yani Muislamu yoyote atakayelala akiwa na udhu, Allah subhanahu wa ta'ala humwekea malaika katika nywele zake, yani katika kichwa chake. Malaika kama yule akawa ni mwenye kumlinda, na vile vile malaika kama yule akawa ni mwenye kumwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema ewe Mola msamehe huyu, akimtaja jina lake haswa, kwa sababu yeye amelala akiwa na tahara. Alhamdulillah, kwa wale wenye wasiwasi, wenye dhiki, wenye hofu, wanapolala usiku wakiogopa labda wanga, mashetani na vinginevyo, walale wakiwa na udhu, wakiwa na uhakika kuwa watapata ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika atakayemweka katika kichwa chake. Na faida ya pili, mwenye kulala na udhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye kwamba atakayelala akiwa na udhu, akiamka katikati ya usiku kwa sababu yoyote ile itakayokuwa, na akainua mikono yake akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala haja yake yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamjibia dua yake. Wallahi itakuwa ni hasara kubwa baada ya kuwa umejua faida mbili kama hizi kubwa za kupata ulinzi usiku mzima na kuombewa msamaha na malaika na dua yako kuwa ni mustajabu kwa sababu tu ya udhu. Jitahidi ndugu yangu Muislamu, kuanzia leo ulale na udhu ili upate msamaha wa Allah na vile vile pia upate kujibiwa dua yako na ulinzi kutoka kwa malaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.